Ile ilikuwa ni prank ile au content tu.
Na uwanja ulikuwa ni prank. Alafu ukiangalia ule uwanja kwa standard ya zile picha brother. Ule uwanja sio wa kawaida ndugu yangu.
Haiwezekani.
Uwanja ni high level, yani zile picha zote postia za kule ndani, zile lounge brother.
High level. Vile viwanja nimeviona kwenye World Cup Marekani.
Allianz Arena ile.
Wanangu wanabishana hapa kwenye group, wanakuambia
Wanasema nini?
uwanja JSM unayemwamini alisema tarehe ngapi, mpaka sasa hivi hamna chochote.
Wanaulizia uwanja.
Mpira wa bongo na siasa zake, utasubiri huo uwanja sana.
Nani anaulizia uwanja? Wananchi, uwanja wenu unauliziwa.
Wananchi hawataki uwanja, wanataka makombe tu.
Wananchi hawataki uwanja, wanataka makombe.
Hivi unadhani sasa hivi mwananchi umwambie uwanja sijui uwanja, anaona uwanja si upo Uhuru?
Nakumbuka kuna siku nilikuuliza, nikwambia wanajenga uwanja Yanga. Wamesema michoro imetoka.
Sasa michoro ya AI hiyo.
Ukasemaje? Sema ile michoro kule alizingua mwana.
Michoro ipo kwenye laptop. Bwana, kwenye ile michoro ile. Alafu waliposti kwenye official page ya Young Africans.
Ile michoro mwanangu alitukosea.
Ile michoro kibendera cha kupigia kona kipo katikati.
Walitumia AI kumbe.
Kibendera cha kupigia kona kipo katikati.
Kwa sababu ukitumia maengineer mfano kama Wazi pale. Wale maengineer hawezi kuwekea bendera ya uwanja ya kona flag katikati ya uwanja.
Kabisa, mpe mtu pale akutengenezea ramani. Sasa AI unampa, afu official page ya club mnaposti. Kwa hamkuona au mnataka engagement?
Au ndo wanataka watu waongee.
Ndio hivyo. Yaani sometimes unaweza unajua ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuhataki hawa majamaa.
Yeah.
Kumbe unaweza ukakuta ilikuwa ni prank au content.
Kumbe ilikuwa ni prank.
Yani kwamba watu waongelee wiki nzima iwe wanaongelewa wao.
Wow, uwanja wa Yanga ule waliotupostia ule ni prank.
Inaweza kawa ni prank kabisa.
Sababu uwanja gani sasa wewe?
Sasa uwanja gani una nani katikati?
Bendera
Kibendera cha kupigia kona katikati.
ule.
Yaani inaweza ikawa ilikuwa ni content au ni prank kwamba uwanja utakuwa namna hii, hivi utakuwa hivi, alafu kwenye mabango juu akaweka 5-1 Yanga na Simba.
Yes. Yes. Yeah.
Yes, kwa hiyo ni namna tu ya kuchangamsha nani mitandao.
Okay. Kama ilikuwa ni prank. Genge.
Lakini yani inashangaza. Inashangaza sana yani.
Hujafurahishwa.
Yani peji rasmi ya klabu inaposti uwanja ambao unaonekana ni uwanja ambao Young Africans wanataka waujenge, lakini kwenye michoro yake kuna makosa makubwa ambayo huwezi kuyakuta kwenye klabu kubwa kama Yanga.
Inaposti unaonekana kabisa. Yeah. Yes.
Yaani kwamba eti kibendera cha kupigia kona kipo katikati ya uwanja.
How?
Inakuwaje sasa?
Kwa pale pale walituangusha.
Ile ilikuwa ni prank ile au content tu.
Na uwanja ulikuwa ni prank. Alafu ukiangalia ule uwanja kwa standard ya zile picha brother. Ule uwanja sio wa kawaida ndugu yangu.
Haiwezekani.
Uwanja ni high level, yani zile picha zote postia za kule ndani, zile lounge brother.
High level. Vile viwanja nimeviona kwenye World Cup Marekani.
Allianz Arena ile. Yanga walitupostia uwanja wa World Cup. Una makosa kwenye pitch.
Yaani shida ni hizi AI hizi. Mtu anajiamulia mambo tu.
Hajamulia mambo. Kwa hiyo Yanga pale walikwaza watu.
Pale walikwaza sana watu.
Anyway, tuachie kazi yao.